Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa ligi kuu soka Tanzania bara ambao unasubiriwa siku ya leo majira ya saa 12 kamili jioni kwa saa za Afrika ya Mashariki ni mchezo ambao utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga wakiwa wenyeji katika uwanja wa Azam Complex wakipepetuana na kikosi cha timu ya soka ya Tabora United, na mchezo huu utakuwa ni mchezo wa mzunguko wa 11 ligi kuu ya NBC. Kuelekea katika mchezo huu tunaona kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC, klabu ya soka ya Yanga wapo katika nafasi ya pili wakiwa wamecheza michezo 9, wameshinda michezo 8 pasipo kutoa sare, lakini wamepoteza mchezo mmoja. Yanga wamefunga magoli 13 huku wao wakiruhusu bao moja pekee wakiwa na alama 24 katika nafasi ya pili ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini Yanga wanakwenda kukutana na Tabora kutokea mkoani Tabora ambao wapo katika nafasi ya sita wakiwa wamecheza mechi 10, wameshinda mechi 4, wakitoa sare michezo miwili na kupoteza michezo minne. Tabora wamefunga magoli 9 huku wao wakiruhusu mabao 14 wakiwa na alama 14 katika nafasi ya sita ya msimamo wa ligi kuu ya NBC. Lakini head to head katika michezo mitatu ambayo Yanga wamekutana na Tabora United tokea wapande daraja, basi Yanga ameshinda michezo yote, yani Yanga dhidi ya Tabora ameshinda kwa 100%. Kwa hiyo siku ya leo mechi itakuwa ya kuvutia sana, hususan kwa jinsi ambavyo Tabora kwa sasa wamejipata, ukiangalia wapo katika nafasi za juu za msimamo wa ligi kuu ya NBC. Kabla ya kuendelea mbali, kama ni mshabiki wa Yanga Sports Club, unaamini klabu ya soka ya Yanga siku ya leo watakwenda kumfumua Tabora United, like video yetu alafu twende kwenye comment section katuambie utabiri wako. Je, kuelekea katika mchezo huu unaiona klabu ya soka ya Yanga ikiibuka na ushindi wa goli ngapi? Hebu dondosha maoni katika comment hapo ili tuungane, ukiwa ni mdau wetu wa nguvu ambaye unatusapoti. Sasa kuelekea katika mchezo wa Yanga Sports Club dhidi ya Tabora United, kupitia mtaalam Miguel Gamondi ameweza kuweka hadharani jeshi lake ambalo litakwenda kucheza dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Tabora United. Kwa upande wa golikipa ambaye atakwenda kusimama katika milingoti mitatu ni golikipa anayefahamika kwa jina la Djigui Diarra Screen Protector. Eneo la fullback namba 2 atakwenda kuanza The Wonder Kid Dennis Nkane. Fullback namba 3 atakwenda kuanza mchezaji Shadraki Isaka Boka. Eneo la center back namba 4 atakwenda kusimama Azizi Andambwile. Sababu za Azizi Andambwile kusimama center back namba 4 ni kwamba Baka ana kadi nyekundu, Dickson Job akiwa na kadi tatu za njano. Kwa hiyo tunaona wachezaji hao wawili watakwenda kukosekana. Kwa hiyo tunaona center back namba 5 atakwenda kusimama Bakari Nondo Mwamnyeto. Eneo la kiungo namba 6 atakwenda kusimama Khalidi Aucho the Tank, miongoni mwa viungo ambao wanajua kupiga pasi kwenye mashimo. Lakini winga namba 7 atakwenda kuanza mchezaji Stephane Aziz Ki Ufunguo. Eneo la kiungo namba 8 atakwenda kusimama Mudathiri Yahya Abbas, huku mshambuliaji namba 9 akienda kuanza mchezaji anayefahamika kwa jina la Prince Mpumelelo Dube. Eneo la kiungo namba 10 atakwenda kuanza mchezaji Pacome Zouzoua, miongoni mwa wachezaji ambao wanajua kucheza kweli kweli. Lakini winga ya kushoto ama winga namba 11 atakwenda kuanza Max Nzengeli Mpia, miongoni mwa viungo ambao wapo katika top performance ndani ya kikosi cha Yanga Sports Club msimu huu. Kwa hiyo ndicho kikosi cha Yanga ambacho kitakuwa na mfumo wa 4-2-3-1, ambapo mfumo utakuwa ni wa kushambulia zaidi katika lango la kikosi cha timu ya soka ya Tabora United.